Samahani kwa kuja bila taarifa. Nimekuja hapa kudhihirisha upendo wangu kwako. Ni ukweli usiofichika. Nakupenda wewe na sio Ndui. Kwa nini unifanyia hivyo?
Suzy, najua kiasi gani unanipenda, lakini naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Mapenzi huwa hayafosiwi, Suzy, na mimi tayari nimeshakwambia kuwa sikupendi na wala sikuhitaji. Kwa hiyo hauna haja ya kutoka huko na kuja kujibembeleza tena kwangu. Ndui, najua kiasi gani unampenda sana Suzy, na najua upo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Naomba umpende sana na uhakikishe furaha yake.
Hisia zangu zipo kwako. Nakupenda wewe Prince.
Unanipa maumivu, maumivu, hisia zinakuja zinakata. Ulisema mvumilivu mlambivu, mbona sasa umeniacha? Destined to my love, oh my love, destined to my love, oh my love.
Kwa nini Prince? Kwa nini uniruhusu nikupende? Kwa nini uniruhusu moyo wangu ukupende?
Suzy, Suzy, una shida gani? Kwa nini unalia barabarani mchana kweupe watu wanakutazama? Kwani shida nini? Eh? Niambie basi mdogo wangu. Shida nini? Hebu simama. Simama twende nyumbani tukaongee vizuri.
Sasa naomba uniambie ni kitu gani kinachokusumbua ili niweze kujua jinsi gani nakusaidia.
Daguli, moyo wangu unaumia sana.
Pole sana mdogo wangu, lakini nahitaji kujua kwa nini moyo wako unaumia.
Kuna mtu nimempenda na ametosheleza ndani ya moyo wangu. Sina nafasi ya kumweka mtu mwingine.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Kama kumpenda mtu, hiyo ni hali ya kawaida.
Daglori, shida sio kumpenda, shida ni msimamo wake.
Naelewa hali unayopitia Suzi, lakini wewe ni mtoto wa kike, ni jasiri na ni shupavu. Kama kweli unampenda huyo mtu na alishindwa kukuelewa kwa maneno, basi muonyeshe vitendo.
Kama alishindwa kuelewa thamani ya chozi langu, hivyo unadhani ataweza kuelewa vitendo vyangu?
Binadamu huwa tunaamini kwenye kuona kuliko kusikia. Naamini ukifanya hivyo atakuelewa.
Sawa, asante kwa ushauri wako.
Sawa, mimi natoka, naenda kumuona rafiki yangu. Nitakaporudi kama yatakuwa hayajakaa sawa, naomba uniambie ili nijue tunafanyaje.
Sawa, ninajua ni shida, naumia ninayoyaona. Nimekubali kuwa mkimya, chini chini niwe na nong'ona. Sawa, ninajua ni shida, naumia ninayoyaona. Nimekubali kuwa mkimya, chini chini niwe na nong'ona.
Leo ni siku muhimu sana katika maisha yangu. Ni siku ambayo mama yangu Zuena Shabani Julius pamoja na babangu waliishi kwa wasiwasi sana katika siku hii, lakini pia baada ya muda walipata furaha baada ya kumpata mgeni katika maisha yao. Namaanisha baada ya kumpokea mtoto ambaye leo hii amesimama mbele ya macho yako. Na mimi leo hii siku ya kipekee naifanya kwako pia kuwa siku ya kipekee. Naomba uniruhusu please. Umeniruhusu? Asante. Umeniruhusu kweli? Natamani niahidi kitu. Unajua kitu gani? Natamani hapo baadaye uolewe na mimi. Upo tayari?
Ndiyo, nimekubali.
Serious? Unachotakiwa kukumbuka ni kwamba chozi lako ni la thamani sana, Usikubali kuliruhusu lidondoke pasipo sababu za msingi. Kuwa makini, kisha jichunge mwenyewe.
Kwa nini unajitesa kwa kujifanya unipendi?
Ni ukweli kuwa sikuhitaji.
Kwa nini unajali kuhusu mimi?
Umeona kipi kinachoashiria kuwa nakujali?
Prince, nimeona mapenzi ya kweli ndani yako
Yamefanyaje hayo mapenzi ya kweli?
yakidhihirisha mbele yangu. Nakupenda Prince.
Acha kujidanganya. Sina mapenzi yoyote yale na wewe. Mapenzi yangu kwako yameshakwisha kitambo sana. Na sikuwa na lengo lolote lile na wewe. Lengo langu kubwa lilikuwa ni kukuchezea tu. Kwa hiyo acha kuota ndoto za jua kali.
Sawa. Asante Prince. Asante sana.
Unanipa maumivu, maumivu, hisia zinakuja zinakata. Ulisema mvumilivu mlambivu, mbona sasa umeniacha? Si unajua, moyo wangu unauchanganya. Si unajua.
Karibu.
Dokta, vipi hali ya mgonjwa wangu? Inaendeleaje?
Kiukweli hali ya mgonjwa wako hairidhishi kabisa. Tumejitahidi kama madaktari, lakini naona imeshindikana. Mgonjwa wako anaweza akapata stroke.
Stroke? Inawezekanaje dokta?
Yes. Yaani hili kama mtachelewa kulifanyia matibabu kwa haraka, basi mgonjwa atapata stroke. Hivyo basi inahitajika kiasi cha shilingi milioni 2 ili mgonjwa wenu aweze kufanyiwa matibabu.
Dokta, milioni 2. Mimi pesa naitoa wapi kwa haraka haraka hivi? Naomba mtibu mume wangu, tena kuitafuta hiyo pesa afu tutaileta. Nakuomba.
Pole sana. Matatizo yanakuja bila taarifa, lakini huna namna, kwa sababu hii ni taasisi na mgonjwa anatibiwa, vifaa vinaenda kununuliwa. Sasa leo unaponiambia nimtibu mgonjwa wako bila vifaa, anatibika vipi? Inatakiwa mfanye malipo, tukanunue vifaa tuweze kumtibia.
Hiyo pesa mume wangu hawezi kukosa kwenye akaunti yake, lakini mimi sijui namba yake ya siri ya benki. Hivyo naomba mtibu mume wangu, akiamka tutalipa pesa zenu.
Dada, msaada wako ni pesa. Nina wagonjwa wengi sana hapo nje wa kuhudumia. Nadhani tunapoteza muda. Nenda kalete pesa ili mgonjwa wako aweze kupata matibabu.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Imekuwa vizuri tulivyokutana hapa. Shangazi, mwanao amepata ajali na hivi tunavyozungumza yuko hospitali.
Asante kwa taarifa. Kuna jingine au ni hilo tu?
Hospitali wanahitaji pesa ya matibabu, ni kiasi cha shilingi milioni 2. Mimi hapa nilipo nina akiba yangu 500,000 tu. Nilikuwa naomba uniongezee ile iliyobaki. Mume wangu akitoka hospitali tutakurejeshea hela yako.
Hiyo pesa sina, hata ningekuwa nayo nisingewapa.
Ina maana hutaki mtoto wako atibiwe? Dokta, wewe ndiye mtu wa pekee uliyebaki kunisaidia katika hili. Nilikuwa naomba unisaidie kama binadamu mwenzio. Sina msaada mwingine. Nimejaribu kupambana sana, nimefanikisha kupata 500,000. Naomba unihurumie.
Mimi nilijua umekuja na pesa. Na kama unavyoona nilikuwa naondoka sasa, maana muda umekwisha. Kiukweli kinachohitajika ni pesa tu, hakuna kingine. Na sina msaada mwingine kwako.
Nakuomba dokta, nionee huruma.
Okay. Unampenda mwanaume wako?
Ndio dokta, nampenda sana.
Sawa. Nina njia moja tu ya kukusaidia. Lakini kama utakamilisha ninachokihitaji.
Ni njia gani hiyo?
Unaonekana ni mwanamke jasiri. Na ndio maana uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanaume wako. Safi. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na tena ni mrembo. Vijana wa sasa wanasema udongo wa maka. Hivyo mimi nadhani ungejiongeza tu. Nitahakikisha nalipa gharama zote za mume wako na mpaka atasimama tena kama tulivyo sisi. Ila kama utakubali tu. Nadhani wewe ni mtu mzima. Jiongeze.
Unamaanisha kuwa nitoke na wewe?
Kipi usichokielewa hapo?
Hapana, siwezi.
Basi sawa. Kama haiwezekani, unaweza kwenda kusubiria maiti ya mume wako muda mchache ujao.
Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu. Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu. Hey, sawa, ninajua ni shida, naumia ninayoyaona. Nimekubali kuwa mkimya, chini chini niwe na nong'ona.
Asante sana kwa ulichonipa. Hakika ni kitamu.
Nahitaji mume wangu atibiwe.
Kuhusu hilo hata usijali. Maana nilikuahidi toka mara ya kwanza mumeo atapona kabisa. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe ni fundi. Sikutegemea kupata vitu kama hivi. Umenionyesha mambo adimu sana.
Naweza kuondoka?
Kuondoka? Yaani tumefanya mara moja tu ili uondoke? Kweli? Hapana.
Unamaanisha nini?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wakila samaki huwa wanakula upande mmoja mpaka wanamaliza. Mimi sheria yangu samaki lazima nimgeuze geuze. Samaki analiwa nyuma, analiwa na mbele pia. Ni kama sheria. Usishtuke.